Amna bwana, lakini mambo yanaendeleaje? Umefika hapo, umekutana na vibe. Hebu niambie kuhusiana na vibe ambayo umekuta hapa.
Yeah. Bwana, mimi nimeenjoy sana kuwa hapa. Kwanza sikutarajia, unajua nimefika naona wanangu wana vibe kinoma, wanangu. Shout out sana kwao, wana vibe, wana wamenitia mzuka. Kuna mzuka alafu kuna mzux. Hii ni mzux yani.
Oh yeah.
All right.
Jamani, makofi yenu yako wapi? Kinata anasema yeah, that's really good. Kinata, lakini recently una ngoma yako Mdundiko na Tundaman, inaendeleaje huko Mdumange?
Mdumange. Yeah.
Aha, inaendeleaje na watu wanasema nini kuhusiana na Mdumange?
Nashukuru Mungu video watu wamepokea, wanasema video kali. Ila niwaombe tu watu waendelee kuiview na kusubscribe kwa sababu uendelee kuongeza mambo fulani, kwa sababu Mdumange ni nyimbo fulani ambayo ina ni secret song, kwa maana Mdumange nimetumia kama secret song, yani ni ya secret, you know.
Umesema?
Kwa hiyo Mdumange nimetumia kama style fulani vya kuficha jambo fulani, lakini ukisema Mdumange ni mchezo fulani ama tukio fulani ambalo linatendeka. Kwa hiyo Mdumange ni ngoma moja kali, video kali, niko na Kapteni kwa Bongo Flava, Tunda Man kafanya vizuri sana. Kama kuna watu hawajaiona hapa Mdumange, niwaambie watembelee tu kwenye YouTube ya Official Kinata MC. Chafya kidogo.
Kwa nini amekuwa ni captain? Kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa singeli, lakini umemwona captain katika Mdumange. Kuna kitu gani cha special kutoka kwake?
Yeah, of course kwa mara ya kwanza Kapteni namsikiliza Mdumange, maana nilifanya ikawa iko inside, kwa maana haijakuwa outside. Kwa hiyo ilivyokuwa neighbor na Kapteni kipindi kile tuko pamoja, tunasimamana kando la baba, kwenda nikamsikilizisha, akamwambia sikiliza ngoma. Kwa alivyosikiliza akaniambia, ah, hii miondoko yangu hii. Humu nakaa kabisa, unajua. Kwa hiyo muda sana imepita na mfosi tufanye, tulipopata muda tukaligonga. Kwa hiyo kwanza mwenyewe alipenda ile ngoma, alisema that's miondoko yake, unajua mwimbo fulani ya Tunda, na ukisikiliza mule alivyoimba imba, unajua kumizi sana, si unajua kama desafari pupa unavokibinua taratibu mama utakuja niua, sura kama makabila unavyojichubua.
Ndio.
Oh, hatari.
Mistari ameandika peke yake ama umeandika kwa sababu unaimba kama vile na wewe ulikuwa ni mwandishi katika hiyo mistari ya Tundaman?
Unajua mkifanya ngoma studio mko wote, kwa hiyo inakuwa kuna vile mnatengeneza kitu kizuri, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo kuna yeah, I like it.
Chemistry.
Chemistry, good.
Ndio.
I like it.
Oh yeah, safi. Lakini sasa hivi tuna huu upepo wa album, tuna upepo wa EP, Kinata MC. Kuna nene?
Mi EP na album nawaza nitakuja kufanya, lakini kuna vitu nafanya research. Nawaambia kila siku swali hili ukiuliza, mimi nafanya research kwa sababu nimeona wasanii wa singeli wenzangu wengi wameachia EP kadhaa. Kuna wengine wameachia EP lakini naona kama yani zinakatika katika viuno fulani, yani bado sijaona kama zimeenda viral. Kwa hiyo nafanya research, tunakosea wapi, tatizo ni nini? Nikisha kuja ku determine things, I'm gonna be do more EP. Yani nitakuja kufanya EP moja kali alafu kubwa, baada ya kujua tatizo nini, EP za wasanii wenzangu zikitoka zinakatakata viwezi na legalega, ni mwendo unakuwa safari ile.
Kama ipi ambayo unaona inakatakata haifiki?
Ukitaka mifano, blaza wangu Manifungo aliachia EP, yeye ndo wa kwanza kabisa. Yenyewe ukiangalia sasa hivi, simsemi vibaya, tunaongea in case of users, maana ndugu zetu tukizungumza tu hapa anaanza amenisema, sisemi, naongea ukweli.
Yeah.
Imekatakata ionekana. Kuna mdogo wangu Seneta naye aliachia EP, nayo inaonekana kama mwendo wake unaonekana, unajua. Kwa hiyo Lego, I want to do more things, what perfect things. Tunafanya researching tujue nini tatizo. Yeah.
Mdumange naamini professional unautafuta, kwa hiyo ndio tunafunga nao mwaka ama kuna nyingine itatoka kutoka kwa Kinata?
Yeah, of course Mdumange. Nifunge mwaka na Mdumange. Sina hakika na hilo maana magoma yako mengi, tatizo la muda.
Ndio.
Yeah.
Mdumange kidogo tutaicheza hapa, lakini naomba nikwambie kwamba sasa hivi inafuata nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 6 ambapo kuna Country Wizzy humo ndani, Mario, Poa, kuna Harmonize Nitaubeba, wimbo fulani hivi ambao unakuwa dedication kwa mtoto mzuri yule ambaye unampenda, kwamba wewe msalaba wake wowote tu wewe unauchukua, alafu mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu it's all about love. Na Kinata kwenye mapenzi, Kinata ni vipi? Wewe mbona sikuoni huko mtandaoni? Kinata yuko na fulani, Kinata achafua, Kinata kafanyaje? Hebu niambie Kinata, au wewe mapenzi sio priority kwako?
Ya hakuna mwanaume ama binadamu, of course kama nilijali mapenzi ni sehemu ya maisha ya binadamu, ila kuhusu mahusiano wangu mimi napenda kuweka wazi. Mimi ni kijana ambaye nimeoa kabla umri wangu kukamilika vizuri. Na mwaka wa 7 tangu nioe.
Na baada kwa star sijalimbuka na ustar, nimemchukua mke wangu ambaye nilimuoa before, tuko mpaka leo tunaishi. Kwa zile activation za si unatoka na huyu, unatoka na huyu, mimi kwangu mimi nakuwa kama yani umri bado unaruhusu, lakini kwa hizo nyakati zimeshanipita. Kwa hiyo bado na familia, I like it my family kwa ajili ya kutengeneza kesho. Unajua hizo activities za ili wengi I don't like it. Oh yeah.
Na una watoto pia?
Na mtoto mmoja wa kike.
Okay, unamuona na yeye katika swala zima la burudani na tasnia hii ambayo unaifanya, hawa usingependa mtoto wake awe hivyo?
Yeah. Unajua mimi ni baba wa bora na of course napenda mwanangu afanye ambacho anakipenda, kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma form 1 hadi form 4, nikasomea accountant wasibu hivyo na vyeti vyangu ndani, lakini huwezi amini shule inanipa riziki, familia ina shiba, wana jambo, anakaa vizuri, ni mziki. Kwa hiyo sitopenda kumchagulia mwanangu nini afanye. Kama yeye anapendaga uigizaji, mwanangu mimi yeye anakwambia baba napenda kuigiza. Kwa hiyo kama anapenda kuigiza hatupata tabu, kwa sababu baba yake tayari star.
Ndio?
Kwa hiyo kuna uwezo wa kumfungulia njia direct, tena kwenda direct, tena hamna zile hustling mara apite hapa, no.
Za kutongozwa.
Yeah.